Najua hii ni wiki Kenya Trade Week mwaka 2019, na tunataraji kuona viongozi wengi wanapokuja Kenya kuona bidhaa za Kenya na kile ambacho Kenya inaweza weka katika masoko ya nje. Hapa Brand Kenya inahusikaje katika swala zima?
Brand Kenya, sisi tunahusika kwa kujaribu kupatia bidhaa ambazo zinatoka Kenya ile alama ambayo inaitambulisha kama imetoka Kenya. Sisi kwa kizungu huwa tunaita mark of identity. So kama Brand Kenya tuliweza kutengeneza alama ambayo tunaita the Make It Kenya brand, alama ambayo inatusaidia, tunajaribu kuambia watu ambao wanahusika kwa kazi hii ya kuuza bidhaa wajaribu kuiweka hii alama kwa bidhaa zao ili hizi bidhaa zao zitambulike kama zimetoka Kenya.
Sasa ni wakati wa Kenya kuonesha kwa ulimwengu biashara zake, bidhaa zake ambazo ingependa kupeleka katika masoko ya Ulaya na kwingineko katika mataifa mengine ya Afrika. Hii wiki mnaichukuliaje? Je, ni wakati sasa wa kuwaeleza wajumbe wenu kwamba ndio wakati sasa wa kujua nini ambacho kinazalishwa Kenya?
Hii wiki ina sababu mingi kama sisi wa Kenya. Kuna mahali ambao tunahamasisha watu juu ya bidhaa ambazo tuko nazo, na pia ni mahali ambao tunaketi na tunabadilisha mawaidha vile tunaweza kuongeza bidhaa ambazo tunauza nje, yani export.
Ni bidhaa gani ambazo mnataka kuwaeleza wajumbe kwamba zinazalishwa Kenya na mnataka kuziweka katika masoko ambayo yako nje ya mipaka ya Kenya?
Kahawa, chai, maua na mboga za kutumia. Hizo tunajulikana. Hapo mwelekeo ambao Kenya iko supposed kuchukua kwa hiyo ni kujaribu kuweka alama ambazo zinaonyesha zinatoka Kenya, kwa sababu zinajulikana kuwa hizi vitu sisi wa Kenya tumebobea. Na ukisha weka alama ama kujitambulisha na hizo bidhaa kama zinatoka Kenya, zinapata kuuzwa kwa bei ya juu kwa sababu uzuri wake unajulikana.
Na Brand Kenya imekuwa ikifanya kazi kwa muda sasa hapa nchini Kenya. Ni nini hasa ambacho mnaweza kusema sasa mnajivunia?
Brand Kenya kwa kweli tumekuwa nchini for miaka 10 sasa, na kuna vitu mingi ambao tumefanya. Kwanza tukisema mara ya kwanza hii alama ya utambulisho tulikuwa tumeianza kitambo kidogo, na sasa tukafanya a relaunch of the same, tukaitengeneza ili kuipatia nguvu. Pia katika kujaribu kusaidia Wakenya ambao wajitambulishe kuwa na Ukenya, wajitambulishe hii ni nchi yao na wanaipenda, tukafanya campaign ambayo inaitwa Kenya Achievement Campaign. Tulikuwa tunataka ku communicate kuwa Kenya has got many positive attributes.
Je, mpaka sasa unaweza zungumziaje raia wa Kenya? Ni watu ambao wangependa kujitambulisha sana bidhaa zinazotoka nchini mwao?
Ile naweza kukuambia ni kwamba Wakenya huwa wanapenda nchi yao na wanapenda huwa kupigania uzuri wake. Na kama kitu ni chao huwa wanafurahia sana. Kama majani chai, hata ukiona wengi wetu tukitoka hapa Kenya tukienda Ulaya tunajaribu kuzibeba ili tupatie watu kama zawadi, hata kahawa zetu na uzuri ambao Wakenya wanapendelea kama Mount Kenya, bahari ya Hindi, wanajifurahia na hizo beach ziko huko.